Taarifa zinazotufikia sasa hivi kwenye meza yetu ya habari ni kuwa mbunge mteuliwa wa chama cha Jubilee chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Sabina Chege, ameweza kuandamana na viongozi wengine wa Azimio la Umoja na kuweza kuandaa mkutano naye Rais William Ruto ndani ya ikulu ya rais, yani Statehouse. Hii inaibuka siku mbili tu baada ya chama cha Jubilee kikiongozwa naye mbunge Sabina Chege kuweza kutishia kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja kwa madai ya kuwa chama cha ODM kina ulafi wa vyeo. Nikirejelea taarifa hizo za uhakika kutoka kwa tovuti aminika ya habari nchini, nikinukuu iliweza kusema hivi: Sabina Chege and Jubilee MPs have threatened to join Kenya Kwanza if ODM takes the East African Legislative Assembly seat. Hayo ni maneno yaliyoweza kunukuliwa na maneno ya uhakika kutoka kwa tovuti hiyo ya habari. Hata hivyo, Sabina Chege inasemekana ya kuwa sasa hivi ameonekana kuandaa mkutano ndani ya ikulu ya rais pamoja na viongozi wengine wa Azimio, mkutano walioweza kukaa chini naye kiongozi wa Kenya Kwanza Daktari William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi zake Sabina Chege? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.